Mimi na kamati yangu na timu nzima ya Profesa Janabi tu celebrate kwa watoto 500 ambao tumepambana na hatimaye wamefanyiwa operation kwa niaba ya Watanzania. Niendelee kukushukuru sana Dr. Kimei. Najua una kazi nyingi pamoja na kwamba umestaafu, lakini kazi hii niliyokupa si kazi ya malipo, ni kazi ya fedhea kidogo, kwa sababu kazi ya kuomba sio kazi rahisi. Ni kazi ya kupoteza utu wako na heshima yako na kumnyenyekea aliye nacho ili aweze kukusaidia kufanya jambo ambalo unaliona kwako ni muhimu, lakini kwake wakati mwingine halina kipaumbele. Timu yako yote akiwemo na mzee wangu, kuna kina Frenki, kuna kina Dickson, ni timu ambayo nimeipa kazi sio rahisi sana, na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atafungua milango, watu wema wenye mapenzi mema watatunga mkono na hatimaye kutimiza ndoto hii. Nawashukuru sana kwa kuikubali na naomba Mungu azidi kuwapa afya njema, muendelee. Nakumbuka kwenye kamati moja iliundwa na TFF na mimi nikawa mwenyekiti wa ile kamati ya kusaidia Taifa Stars kupata ushindi wa kwenda AFCON. Nilikuwa kumara changamoto kama za kwako hizi. Watu mara wako busy, commitment zao wanakuambia tuko pamoja na nini. Wakati mwingine mnakuwa na group la WhatsApp hata ajibu message. Lakini siku Taifa Stars iliposhinda tukapata mwaliko wa kwenda State House. Wajumbe wote walikamilika kwenye kamati ile. Kwa moyo mwangu nikapata picha ya kwamba tunao watu ambao kwa sababu ya kitu fulani kinachoonekana kwenye macho ya mwili ndio wanaona ufahari. Lakini Dr. Kimei na timu yako nakuahidi, hii kamati hautaitwa Ikulu, bali kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliyeumba mbingu na nchi, jina lako litakuwepo. Kwa kama kuna watu wanatarajia kwamba waitwe Ikulu kupongezwa, wewe usihangaike nao. Tafuta watu ambao wanatafuta Mungu aliyewaumba atambue nafasi ya kuwapa afya njema, ya kuwalinda na kuwaepusha na ajali, ya kuwapa kazi zinazowapa faida. Huyo ndiye Mungu anayemtafuta. Ndugu zangu, hakuna kitu kigumu kama mama aliambiwa mwanao atapona, lakini unatakiwa upate milioni 2 alafu ajui pa kuitoa. Hakuna kitu kigumu kama baba ambaye anashindwa kuonyesha wanaume wake kutetea afya ya mwanaye. Mimi naelewa na wanamwangalia mwanangu akipata mafua au homa, wasiwezi kulala chumbani kwa sababu siwezi kuvumilia kumuona akiwa analia. Lakini najua hapa wako watu ambao wameteseka na watoto, kama ni mashamba wameuza, lakini hawajui hatima ya watoto hawa. Kuna wengine wako hapa Dar es Salaam hana ndugu, gharama ya nauli yenyewe ni mchango. Watu hawa lazima tubebe mzigo wao, lazima tubebe huzuni yao, lazima tuyabebe mateso yao. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tunamwakilisha Mungu. Mimi ni Mkristo, nakumbuka habari ya Yesu alipokuwa akipita, alivyomkuta ndugu yake na dada yake na Lazaro analia ya kwamba rafiki yako ametutoka. Yesu alienda akamfufua Lazaro. Lakini kuna mahala Yesu alifika hatua akabeba maumivu Na machungu aliyoyapata yule mama, kwa sababu alijua ni namna gani ambavyo kumpoteza mtu inavyoweza kuumiza si tu moyo bali na kubadilisha mfumo wa maisha.